Ila kitu kimoja tu ningeomba mashabiki wa Simba wapunguze ukali bwana. DM yani ni wanatukana. Sasa mimi nasema sijui vipi, kwa nini?
Mashabiki wa Simba. Bwana, heri yako mwanamichezo wa Rick Media popote pale duniani ambapo unatufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii. Mimi ni Sostenes Ndunguru na nyuma ya kamera yuko Juma Koba KB Pixel ambaye anahakikisha mimi kwenye picha anaonekana vizuri kabisa. Time hii niko na mgeni wangu kwenye macho yako yawezekana sio mgeni, Fiston Abdoul Razack amerudi tena Tanzania bwana, tuzungumze naye mawili matatu. Time hii yuko Tanzania kwa ajili ya nini? Kwa nini yuko hapa? Ni mtu ambaye alipita pale Young Africans, tumikia maisha yake ya soka pale Young Africans, baadaye akaondoka kwenda kikosi cha Berkane. Atatuambia sasa hivi yuko hapa. Mimi kubwa zaidi nitaenda kuzungumza naye, wewe upate kumsikia yeye mwenyewe na nini analo jipya. Fiston.
Ya, kwanza asante kwa kunitembeleni. So mi nilikuwa Oman na tumemaliza ligi, kwa hiyo nimekuja tu mapumziko. Kama unavyojua TANZANIA ni nchi ya amani ambayo kila mchezaji ambaye aliwahi kupita TANZANIA ni ngumu sana kuisahau TANZANIA. So wachezaji wengi wakicheza tu hapa basi lazima watakuwa wanarudi. Inaweza kuwa sio kwa kisoka, lakini unarudi just kutembea. Kwa sababu kwangu TANZANIA ni katika nchi bora za Afrika. Amani, uhuru, hamna ubaguzi. So nimerudi kutembea, pia nina familia hapa, so ndio maana niko hapa mapumziko.
Ya, ambayo unaisikia hapa ni sauti ya Fiston Abdoul Razack na mimi ni Sostenes Ndunguru, nyuma ya kamera ni KB Pixel. Twende sambamba tuzungumze na Fiston Abdoul Razack, tusikie machache kuhusiana na soka hususan hapa TANZANIA, experience yake ambayo alipata yuko hapa, lakini pia namna ambavyo analiona soka la TANZANIA. Fiston, watu wengi naamini wanachotaka kusikia kutoka kwako ni namna ambavyo uliondoka TANZANIA. Kipindi kile Young Africans ulikuta ikiwa na ukame wa makombe ya kila mmoja aliamini nyinyi mnakuja kuibadili Young Africans, kuirudisha kwenye huu mstari ambao uko sasa, lakini mkaondoka mkaacha Young Africans bado haina mataji. Unadhani kwenye ile generation yenu, kwenye kile kizazi chenu, changamoto ilikuwa ni nini hasa kufanya haya ambayo yanafanyika sasa hivi?
Kitu ambacho naweza kusema ni kwamba labda tulifika muda ambao sio sahihi, kwa sababu naamini kwamba Yanga ya kipindi kile ni tofauti na Yanga ya sasa hivi, na light kama yani ningefika kwa Yanga ya sasa hivi story ingekuwa ni tofauti kabisa, kwa sababu uwezo wangu naujua na najiamini na nimesha convince kwenye nchi nyingi, clubs kubwa ambazo baadhi ya clubs zingine ni still ni ndoto ya wachezaji ambao wanatamba sasa hivi bado wana ndoto ya kucheza klabu hizo ambazo nimezipitia. So naweza kusema kwamba kipindi ambacho mimi nimekuja Yanga, Yanga ilikuwa haijakuwa ya moto kama sasa hivi, ubora wa wachezaji, mazingira na kila kitu. So Yanga ya sasa hivi ni inatisha. Yani huo ndo kweli. Yanga sasa hivi inatisha kiasi kwamba inafika muda unahisi kwamba TANZANIA kuna timu moja tu kama national team vile. Yani kama vile kuna timu moja, maanake siku zote unasikia ni Yanga tu, makombe Yanga, kila kitu Yanga. Yani Yanga imetawala kila sehemu. So naweza kusema kwamba hiyo ndo ilikuwa nani changamoto au sababu za kusema kwamba mtu usiweze kuperform the way umeona, kwa sababu hata kama ukiwa mchezaji mzuri still utahitaji support kutoka kwa wachezaji wenzio. Ni mfano wa Messi alivyo move kwenda huko Umarekani, ni kwamba ali make sure kwamba kuna wale wachezaji ambao aliwahi kucheza nao wa mjoin. Kwa sababu gani? Alihitaji yani kuwepo na nguvu, kuwepo na ile, kwa sababu ni wachezaji ambao tayari walikuwa wameshazoeana. So Yanga kipindi kile ni tofauti na sasa hivi. Yanga sasa hivi ni ya moto, ndio kitu ambacho naweza kusema, kwa sababu haiwezi ku make sense. Nimesha convince yani level ya Afrika, unaelewa? So hii ni nchi na Yanga ni klabu. So tumekutana na wale wachezaji wakubwa wa Afrika wote ambao, na kuna wale ambao nilikuwa nikiwabiti natoka top scorer, wamekaa nyuma yangu, kina Salah, kina Mane, Aubameyang na wengine, kina Ziyech, sijui Mahrez, wote wapo nyuma yangu, mimi ndo niko juu yao. So yep, naweza kusema kwamba Yanga nimefika kwamba ilikuwa haijakuwa ile ya moto kama ya sasa hivi.
Kuna mtu yule ambaye anatazama hapa sasa hivi hafahamu Fiston Abdul Razack alipitia vilabu gani, labda kwa haraka haraka tutaje vilabu vitatu ambavyo umevichezea, vilabu vikubwa vitatu tu.
Vitatu tu. Wacha tuanzie Mamelodi Sundowns. Yep, nimechezea Berkane. Pia MP ni ya Egypt, ni katika timu kubwa pia za hapo Egypt. Ya kuna JS Kabylie, kuna Iraq.
Kumbe JS Kabylie ulipita pale
Ya imepita pale. Sema pale ndo da, pale nilikuwa Messi. Maanake watu ilikuwa ni hivi siku zote.
eh? Eh?
Maanake ilikuwa yani ilikuwa kawaida yangu kufunga mabao mawili mawili nilipokuwa JS Kabylie. Yani kama vile dua yangu imekubalika, yani kama Mungu amesema amin.
Yaani huu ndo wakati wako
Ndo wakati wangu kabisa.
na ulikuwa mfalme kweli kweli.
Nilikuwa mfalme kweli kweli, na kwa kipindi hiko haikuwa JS Kabylie peke yake, isipokuwa hata kwenye national team. Funga bao 4 bro, ndo maana nikaitwa 4G. Bao 4 sio mchezo.
Hivi hebu tumalize story ya JS Kabylie alafu tuingie kwa nini 4G.
Yeah, JS Kabylie ni kwamba nilienda pale, walikuwa washa saini tayari mchezaji ambaye ni Mnigeria. Yani tafu la mtu mrefu, ukimwangalia unahisi hata kizunguzungu. So walikuwa naamini kwamba huyu ndo striker huyu. Lakini baada ya kucheza mechi mbili kama vile kawa disappoint. Sasa matumaini yao yote yakawa kwangu. Nikasema, huyu mbona kama mfupi, mbona kama vile. Umeona, so mechi yangu ya kwanza nimefunga bao 2, hawajaamini. Bwana, nimetungiwa nyimbo ambayo hakuwahi kuimbiwa mchezaji yeyote isipokuwa sijui miaka ya 1000 huko sijui na ngapi sijui ndo aliwahi kuimbiwaga mchezaji. So mtu mwingine ambaye aliimbiwa nyimbo hiyo ni mimi, baada ya kuwafurahisha na kila kitu. So kiufupi ni kwamba JS Kabylie, yani kwanza mashabiki walikuwa wakinipenda sana. Hata nilivyoenda wamesikitika kwa sababu kulikuwa na matatizo ya mishahara nini, so ilibidi niondoke. Ila JS Kabylie, yeah, nimepita pale na nimeenjoy ball. So mambo tu ya mishahara ndio yamenifanya niondoke.
Na hebu tuambie kidogo asili ya jina la 4G ilitoka wapi?
Bwana 4G, hilo ni jina la kihistoria kwa sababu sio rahisi mtu ku break nani hiyo record. Ni kipindi ambacho nimefunga mabao 4 kwenye hizi nani elimination za Africa Cup AFCON. So nakumbuka zilikuwa zinasalia dakika 14, tulikuwa tunacheza na South Sudan. So hapo tulikuwa 2-2 na ilikuwa tukidraw hiyo game tuko out ya. Namwangalia president wa federation kule kwenye jukwaa, yani ni jasho, president anapepewa lakini wapi jasho inamtiririka. Naangalia kocha mpaka amechanganyikiwa. Kuna time anataka kutoa nguo ya juu, kocha hujavaa singlet ndani, unaona anarudisha, yani kachanganyikiwa. So dakika 14 nimefunga mabao matatu. Kumbuka ilikuwa 2-2, mimi nimefunga bao la pili. Kisha dakika 14 nimefunga mabao matatu.
Matatu.
Alafu mabao hayo matatu nimeyafungaje? Sijapewa pasi rafiki yangu. Unajua ile kufight kama mwanajeshi? Yaani defender anaiweka mbele kule. Ni mimi ile mikiki mikiki nagongana nini. Yaani kila goli ilikuwa na historia yake. Nilitoka na makovu kwa hamna kucelebrate. Maumivu rafiki yangu. So nakumbuka kuna mchezaji mwenzangu anaitwa Saido Berahino ambaye kacheza Ubelgiji, akacheza Uingereza.
Kacheza sana Ubelgiji pale.
Alinifuata akaniambia, chukua hii pesa, najua ni ndogo lakini Na appreciate kazi yako. Kanipa $100, umeona?
Yeah.
Nakumbuka hata Gael Bigirimana yule ambaye alikuwa Yanga, yeye pia alikuja akaniambia, bro, asikudanganye mtu, juhudi inazidi talent.
Yeah.
Kitu unachokifanya leo ni kitu cha ajabu sana. So ukisikia kwa mbali unaweza kusema ah, mechi ilikuwa rahisi sana, ila wewe fikiria, unajua nimefunga nchi nyingi, nimefunga Mali, sijui hata kama sijui kama Diarra ndo alikuwa kwenye nani kwenye golini, sijui, sina kumbukumbu hiyo. Nimefunga Mali, nimefunga sijui Gabon, nimefunga sijui, yani zile timu kubwa zote nimefunga, lakini why ile ndo kila mtu like, unaona ile changing room wachezaji wanakunyanyua ya, kwa sababu hiyo mechi ilikuwa ni tukipoteza, afu hatukuwa na dalili ya kushinda kabisa. Uwanja ukuwa mzuri, wale nani South Sudan wanacheza ni kama wapo kwenye nani wapo, kama wanachezea kwa Mkapa vile, yani hatukuwa na dalili yoyote, na ndio maana tumefunga magoli yani kijeshi, yani hamna pasi, ni weka mbele, so yani unagongana gongana kama hivyo, mwisho siku unajikuta una shoot kitu kama hicho. Ndo 4G ikatokea hapo. 4G yeah, aliye create jina hiyo ni msanii wa Burundi anaitwa Mr Champagne. Ushanifahamu? So ndo amecreate jina hiyo. So na jina hilo kwa Burundi najulikana kama 4G.
4G.
Kwa Kifaransa wanasema 4G.
KTG.
Eh.
Naona ushaanza kunilisha hapa ndugu yangu.
Lazima ujue kwa sababu kuna siku utamuinterview sijui nani mzungu anaongea Kifaransa, Kiingereza, so lazima
Nipige huku na huku.
huku na huku yani pote yani kabisa.
Piga winga, piga striker, kushoto kulia. Yeah. Oh, Fiston, nataka kushare feelings zako wewe na Young Africans wakati unaondoka. Naamini ulikuja ukiamini kwamba umesha prove sehemu mbalimbali and uliamini Young Africans unaenda kuonesha kitu kikubwa. Nakumbuka moja ya vitu vikubwa ambavyo ulifanyiwa Young Africans ni kubebwa kwenye kiti na mashabiki. Unakumbuka namna ambavyo ulipokelewa airport?
Yeah. Yeah.
Zile picha na namna ambavyo uliondoka Young Africans unapata hisia gani?
Kama mchezaji nilivyoondoka, yani nimeondoka the way sikutaka niondoke na the way pia sikutegemea, kwa sababu nilivyokuja nimekaribishwa kwa shangwe, vigelegele na kila kitu, yani hadi mwenyewe nimefurahi aisee, umeona. So baada ya kufika mambo yakaenda tofauti na labda nilivyokuwa natarajia, umeona, kiasi kwamba nilitamani niendelee, umeona, lakini pia nilikuwa nimesign mkataba mfupi sana, miezi 6. So kuna kitu kingine ambacho labda nahisi pia inaweza kuwa imechangia, kuna ile issue ya kuadapt pia, umeona. Ndio maana unakuta wachezaji wengi wakifika Yanga mwaka wa kwanza anaweza kutukanwa, hata Aziz Ki anaimbwa sasa hivi alianza kwa kutukanwa, baadaye ameadapt, si ndio? Hata Mayele nakumbuka alivyofika, sio yeye ndo alikuwa favorite. Favorite alikuwa Makambo, ushanifahamu?
Makambo yeah.
Baadaye Mayele akamreplace na Mayele ndo, ushanifahamu? So hivyo ndo inavyokuaga. Kuna sehemu zingine inategemea na mazingira ya huko utokako. Kuna sehemu zingine inabidi kwanza uadapt, kwa sababu ukizingatia nilikuwa na miaka mingi pia sijachezea vile viwanja ambavyo unajua mimaji, mashimo na nini, ushanifahamu. So kiwanja ambacho mtu kidogo kulikuwa na una enjoy ball ni kwa Mkapa. Na nikikumbuka mechi yangu ya kwanza, sijui tumesafirigi sijui wapi, ndio ilikuwa mechi yangu ya kwanza.
Mbeya nadhani.
Alafu siku hiyo mvua imepiga kishenzi. Bwana, mpira yani inabidi kwanza uinue ndo upige.
Alafu nabutua. Pale sio kupiga pale.
Yani unabutua yani ilikuwa kama hivyo.
Pale goli
So then unajua mashabiki zetu walivyo, lazima watakujaji. Yani wao hawataki kujua bwana condition ya uwanja, mchezaji ametoka sijui Egypt hamna viwanja kama hivyo.
kutoka kapita Saudi.
Ko kapita South, yani sehemu zote nimepita, yani viwanja viko. So hawakuelewi, ni kwamba wanaanza kufanyaje kukujaji. Na pia unajua kuna time pia mwalimu kama sio yule mtu wa decisions, yani Anasema hata kama huyu mtu namjua huyu na najua uwezo wake. So kuna walimu wengine ikitokea kitu kama hicho akisikia mashabiki, unajua kuna walimu wengine wanawasikiliza mashabiki sana, yani kuliko hata anavyokujua wewe. Anajua kweli huyu mchezaji mzuri, lakini mashabiki sijui vipi nini, yani inamfanya yeye afanye mabadiliko ambayo hakutarajia au hakupanga kufanya ili awaridhishe, kwa sababu yeye pia anakuwa anajaribu jinsi ya kujiprotect na nini, kitu kama hicho.
Awaridhishe mashabiki.
So mimi sijaridhika na the way performance yangu ilikuwa Yanga, lakini pia haijanifanya kukata tamaa au kujiona kwamba kwa sababu najua kuna sababu zilikuwepo. Unajua kitu ambacho kinaweza kufanya wewe ujisikie kama huwezi ni pale unaposhindwa bila sababu yoyote.
Yeah.
Conditions zote ziko sawa, ziko vizuri, lakini ushanielewa. Na hapo sasa ndo hatujazungumzia yale mambo yetu, lakini hiyo acha ipite hivyo.
Tutazungumzia mwishoni kidogo.
Acha tu wewe, acha tu ipite kama hivyo yani, umeona? Yeah, so ndo hivyo kiufupi.
Unadhani the way ulivyo sasa hivi ikitokea timu yoyote Tanzania kuna nafasi kitu ambacho unaweza ukaprove tofauti na watu ambao wanamfahamu Fiston Abdoul Razack?
Naweza kucheza TANZANIA kwa lengo hili moja. Umeona, sio kwa sababu nimepewa sijui pesa nzuri au kwa sababu nafasi hiyo imepatikana. Hapana, kwa sababu nakuwa na okay, wacha niseme alhamdulillah, kwa sababu siku zote najikutaga niko na options kama tatu nne, so inakuwa ni mimi kufanyaje kuweza kudecide, umeona. So kama inatokea naweza kucheza TANZANIA kusaini kwa lengo moja tu. Unajua kuna kwenye Kiingereza wanapenda kusema, wanasema kwamba first impression last.
Yeah.
Yani utakavyomuona mtu kwa mara ya kwanza akiwa amedunga labda koti, hata siku mtu yule atakuwa mbali na wewe, akikufikiria atakufikiria the way alikuona siku ya kwanza.
Siku ya kwanza. Yeah.
Akikukuta mchafu, hata akikufikiria atakufikiria ukiwa mchafu.
Yeah.
Sasa mimi kuna ile image ambayo nimeacha TANZANIA kwamba hatishi, umeona kitu kama hicho, umeona? Ehe, sasa kiasi kwamba inatamani nirudi, ushanifahamu?
Yeah.
Na naweza kuenjoy zaidi nisicheze kwenye hizi timu mbili, Simba au Yanga, nicheze kwenye, kwa sababu nikutane nao, ushanifahamu? Ehe, alafu hapo sasa sijui ndo itakuwaje. Ni kwamba da
Unajaribu kuimagine.
bwana na hasira sana. So kwa lengo hilo tu.
Mimi naelewa hisia ambazo unazipitia. The way TANZANIA kwenye social network mimi nafahamu vizuri sana. Nakumbuka kuna kipindi ushawahi kufunga comment kwenye account yako, eh?
Hadi sasa hivi ni kwamba anayeruhusa comment ni yule ambaye ni rafiki yangu, yani yule ambaye amenifollow, nimemfollow, kitu kama hicho, umeona. Lakini sio kwa sababu yani zile comment zina eti labda zinanikera au zinaniumiza, hapana. Yani nimefunga kwa lengo moja. Ya, ni kwamba wife ndo ameniambia bwana, wewe acha tu wale watu wako ndo wa comment hivyo, kwa sababu najua mimi na wife ni kitu kimoja. Instagram yangu pia anayo kwenye simu yake, ushanifahamu. So zile comment yeye pia huzipitia. Sasa kwanza mimi sisomi hata comment, unajua, ila yeye ndo husoma.
Anasoma.
Bwana kuna mtu kakutukana sijui nani, imagine mimi ninavyokuheshimu sijui kitu kama hicho, umeona. So kama zinamkera vile, lakini mimi safi tu, kwa sababu najua hata hii interview baadaye mtaipandisha sijui YouTube. Lazima wale watu wenye Instagram pia wale watu wenye kutukana lazima.
Instagram pia tutaweka.
So usiponipata kwenye account yangu atakuja huko na yule.
Watatukana pale pa Rick Media. Tunaenda kuiweka Rick Media pale Instagram.
Ila kitu kimoja tu ningeomba mashabiki wa Simba wapunguze ukali bwana. DM yani ni wanatukana. Sasa mimi nasema sijui vipi, kwa nini, mbona vitu vingine vya kitambo ujue, lakini mpaka leo
Mashabiki wa Simba wanakisa nini mashabiki wa Simba na kutukana wakati wewe umecheza Yanga na kama kufeli ulifeli Yanga?
Ni ile issue ya kujiposition, sijui uliwahi kuisikia ile.
Ah, no.
Ni siku ambayo tulikuwa tunaongea na engineer, umeona?
Yeah.
Tulikuwa na Tusila hapo na kipindi nilikuwa Berkane. Sasa tunaongea video call nini? Mi sijajua kumbe yani Watanzania ni umbea wameshafika level nyingine. Mi sikujua wana nani. Ilikuwa live ya Instagram. Mi sikujua wana rekodi. Sasa sisi tunaongea, si unajua ile unasema ni between us, yani ni kati yetu sisi. Mimi nikawa naongea sasa, nilikuwa na comment kutokana na mechi ile ambayo Simba wamecheza na Berkane. Kwa sababu nisiongee vibaya tena ikasound vibaya, unajua. Umeona? Sasa kuna maneno pale nimeongea, ushanifahamu. Sasa kumbe kuna wambea tayari wameshafanya screen recorder. Sasa kuanzia kipindi hiko yani kama bifu, yani mimi naamini kwamba shabiki wa Simba tukikutana naye msituni wawili, mimi sina bahati kwa sababu hadi hivi unajua hata wakishinda sijui nani walikuwa wakicheza nani michuano walikuwa wakicheza, mara wanacheza na sijui nani ya walivyokuwa wanacheza bwana, kila wakishinda lazima nitakuta messages kwenye nani DM pale, tena nyingi kabisa.
Klabu bingwa.
Wengine wanatukana, mchezaji gani wewe sasa hivi sijui uko wapi, sijui vipi, mambo kama hayo. So hivyo tu, zingine hata sijisumbui kufungua hivyo. So labda niseme tu samahani, sijaongea kwa ubaya, au sio? Sijaongea kwa ubaya.
Bora ushushe mikono chini.
Acha nishushe mikono chini kwa sababu unajua nani, unajua maisha huwezi kujua vipi uta end up, au sio? Na unajua si wachezaji kawaida tunaenda mahali ambapo tunaona kwamba hapa kuna kipato. Vipi siku moja ukasikia bwana Simba sijui iko tayari sijui vipi, kwani nitakataa?
Huwezi kukataa.
Siwezi kukataa. So haina haja ya kujenga mabifu kwa mashabiki na nini, kitu kama hicho, kwa sababu hata ikitokea mfano then like uwanjani usipofanya vizuri, basi ndo watakumaliza sasa, we siku ile sijui vipi, kitu kama hicho. So bora tukuomba msamaha, wanisamee tena, naongea kiunyonge nikiwa najuta kwa nini nimeongea vile, ushanielewa? So ndio hivyo.